Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kwa hiyo kutakuwa na punguzo maalum kwa kiingilio cha mzunguko, kwa maana ya kutoa jezi za msimu huu na msimu uliopita. Za msimu uliopita ukinunua, ukitoa 15,000 unapata jezi na tiketi yako ya mzunguko. Ukitoa 25,000 unapata jezi ya msimu huu na tiketi yako ya mzunguko. Hizo ni promotion ambazo tunazifanya ku hype mechi. Viingilio vingine ni shilingi 10,000 orange, 15,000 VIPC, 20,000 VIPB na 30,000 VIPA. Tiketi zinaanza kuuzwa leo. Pamoja na hayo, tutakuwa na centers ambazo zitauza ticket kuanzia kesho, pamoja na hizo jezi, kwa maana hiyo promotion na punguzo ya bei. Achana zile gari ambazo zitakuwa zinapita Dar es Salaam zikifanya hiyo kazi, lakini kutakuwa na maeneo maalum Mbagala, Gongo la Mboto, Tegeta na eneo gani lingine, maeneo manne tutakuwa nayo maalum, na tutakuwa tuna post kwenye account zetu za Instagram, Facebook na nyingine. Young Africans, msimu huu tunalo jambo mahsus tumelikusudia. La kwanza ni kushinda taji la ligi kuu, na ili ushinde taji la ligi kuu lazima ushinde mechi ngumu, nyepesi, mechi nzito, mechi kubwa, lazima. Tumeprove hilo. Even mechi ya juzi na Namungo na Yanga, katika mechi tano ambazo Namungo yuko Premier League, Yanga hajaweza kumfunga, lakini juzi kwa sababu ya msimu mahsusi tumevunja mwiko. Azam kwa miaka mingi hatujawafunga back to back, mwaka huu tumepiga back to back. Uwanja wa Mkwakwani ulikuwa mgumu sana kwetu kwa miaka mingi, tumepasua pale goli mbili tumewapa. Hatujashinda ngao ya jamii kwa misimu minne, mwaka huu tumewapasua Simba. Yote kuonyesha huu ni mwaka maalum na ni msimu mahsus kwa Young Africans. Wametoka kucheza mashindano ya Afrika, wenyewe wanaita Afrika, lakini yale ni mashindano ya shirikisho. Jana kwa bahati mbaya kwao wametolewa, tutoe hiyo heshima. Lakini licha ya kwamba ni mabingwa wanaotetea taji lao, pia ni club kubwa kama ilivyo Yanga. Kwao ni mechi ya timu kubwa za Afrika Mashariki. Inatosha kwa hayo, tutoe respect. Hatuwezi kwenda kuzungumza vitu vya kuwadharau wapinzani wetu tunapokuwa katika vikao serious kama hivi. Unaweza ukasema huko mitandaoni, lakini when it comes na address public, lazima tuonyeshe Yanga ni klabu ya aina gani na tuna lugha za aina gani, na hatwendi kwenye huo mchezo kudharau, hata kama tunaongozwa kwa points 13.
Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.